Karate imekuwa muda mrefu sana.
Ni muda sijaja hapa kwako.
Haya ni muda sana, na mpaka nini hii Pasaka imepita na hata hamjaja kula Pasaka.
Ndio. Mfungo.
Karata tumelia huu msiba wa Yesu, tumelia sana msiba wa Yesu. Yesu amempiga bila makosa yote. Imagine walimtundikia hadi taji la miiba.
Ah, pole.
Nimehuzunika sana. Yesu alikuwa best yetu. Karibuni sana,
Asante.
Asante.
karibuni sana Shema, hiyo hongereni, mmenunua hadi gari.
Asante.
Ah, kwa kweli namshukuru Mungu kwa
Hongereni sana.
Shukrani.
kweli.
We
Baada ya kuoa mambo yangu yamefunguka na kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
hapo hapo, yaani ukishaoa ukibahatisha kupata mke ambaye ni sahihi kwenye maisha yako, ndoa yako lazima iende vizuri.
Mm.
Karata, mi kabla sijaoa ndio unaona haya majumba yote nilijenga kabla sijaoa.
Hmm?
Ndoa saizi mwaka wa 7 sijafanya kitu chochote. Yaani namaanisha ukifanikiwa kupata mke mzuri, mke ambaye ni supportive kutoka kwa Bwana mwenyewe, lazima mambo yako yabadilike.
Unamaanisha nini? Mm. Mm. Mm.
Lakini ukikosea mambo ya ndoa, ni kila kitu kimeenda vibaya.
Ah.
Sawa, kwa ndo hivyo. Naambieni lakini shehe.
Tuna
Ah, sisi kwa kweli tunashukuru Mungu.
Hamna. Lakini pia ninachosemea mimi, hata wanawake ukioa mwanamke mweusi ni kama ishara ya giza katika maisha yako.
Mm. Mm. Ah, ah. Hamna, useme hivyo.
Eti nisiseme hivyo.
Mm. Mm. Hujanena vyema.
I'm sawa.
Mume wangu samahani, samahani. Naomba tukaongee kidogo.
Wewe unataka tuongee?
Yeah.
Ah, sawa. Kama anataka tuongee ni sawa.
Samahani.
Hamna shida, hamna shida.
Ah, ni sawa.
Hamna.
Mume wangu, usiseme hivyo mbele za watu.
Mimi sijasema kitu chochote.
Unaongea vitu vya siri sana mume wangu, unajisahau kama tuko na watu.
Yaani sijasema. Tuko na watu pale.
Ndio.
Oh.
Unajisahau hivyo mume wangu, usiongee hivyo sawa?
Sawa.
Usiongee na kuomba, niahidi hautaongea hivyo.
Sitaongea chochote.
Niahidi.
Sitaongea chochote.
Haya.
Tumewaacha sana, tangulia.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo kama nilivyokuwa nasema,
Mm.
ndio.
samanini sana kwa kuwaacha.
Samahani.
Hey, lakini pale unapokuwa umepata mwanamke ambaye ni sahihi, sote tunaendelea pale pale kwa sababu
Usijali.
Ndio.
umenigusa.
Ndio.
Umenigusa.
Sana.
Future ni unapotengeneza future inategemeana pia na mtu unaye amua kuanza naye maisha.
Mpa.
Ni mtoa kijijini huyu.
Hey, kijijini mi nakwambia nilimtoaga kwenye msiba tu wa shangazi yangu huko nilienda, akaja sijui na ndugu zake sijui, nikamkuta hapo na baibui lake kahamia Ukristo.
Kijijini umemtoa huyu.
Nakwambia huo ndio mwanzo wa ishtizai.
Ah,
Kuoa siku ya harusi mke wangu siku ya harusi alizila kula keki, lakini alhamdulillah nampenda, ni mtu mwenye msimamo, hakula keki mpaka mwisho.
alibadilisha. Wewe.
Ukoo wake mzima siku ya harusi hawakula. Huu ukoo mzima wana msimamo, siku ya harusi hawakula chakula cha ukumbini.
Lakini amekuheshimisha kama
Ameniheshimisha sana.
Mm.
amekuheshimisha.
Hiyo siku ya harusi hawakula chakula cha ukumbini, walikuja na vihotpot vyao, walitoka na chakula nyumbani. Hicho ndo kitu nilivutiwa nacho sana.
Changamoto.
Mm.
Mimi nakwambia nakupenda pia.
Mume wangu. Mm.
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Lakini vipi, lakini watoto wanaendelea?
Ah, Ramadhani kwanza nashukuru sana.
Kwanza ndoa, unajua ndoa ikiwa na watoto inakuwa na heshima.
Mm. Yeah.
Inakuwa na heshima.
Kwa sababu mimi niko hapa lakini akili yangu yote kwa mwanangu.
Hivi wewe ni kwa nini uzae?
Ah,
Ah, mtazungumza. Ah, mtazungumza.
Oh, yeah. Kuna nikwambie nani, wewe una mtoto wa kike pale.
Mm.
Mfundishe na umjenge asitoe mimba.
Eh,
Asitoe mimba. Ukitoa mimba inakuja kukupa shida kwenye nini?
Mm.
kwenye
Kwenye ndoa.
Ah, yeah.
Unaweza usizae kabisa.
Eh, kweli.
Usitoe nini?
Mimba kweli.
Usitoe nini?
Mimba.
Usitoe mimba.
Eh.
ah,
Umepata mimba, itunze, ile.
Mm. Zaa ni baraka.
Umepata mimba, za ni baraka.
Mm.
ndio.
Ukitoa mimba huji kuzaa kwenye nini?
Mm.
Si ndio
Mm.
Kwenye ndoa.
mke wangu?
Samahani. Mume wangu. Tukaongee tena kidogo.
Sasa hizi nenda ongea tu wewe mwenyewe.
Lazima niongee na wewe kuhusu wageni.
Kuhusu wenyewe.
Mm.
Sawa.
Lakini labda tuwaache.
Hamna neno.
Labda sisi tuondoke.
Hamsijali.
Ah, ngoja
Unataka kuondoka?
Nataka tuandalie kitu cha kupika.
Mtoto wetu hamna wa kumpokea.
Hamna.
pia inaonekana mna vitu vingi vya kuzungumza.
Ni kama mmegasirika.
No, ni kama mna mambo mengi ya
Hapana.
Au
kuzungumza.
Jamani,
Tuondoke.
tualashi basi sawa, haina shida.
Ah, no, no, no. Sikilizeni. Shemeji, zungumzeni.
nilikuwa nataka kuandaa chai kidogo.
No, zungumzeni.
Hapana.
Hata wawabondeka yai
Zungumzeni.
Hapana.
au wawakorogee uji.
Zungumzeni.
Shemu wakaangie bis bis.
Hapana, Shemsi wengine. Hapana.
Ngoja tumwahi mtoto.
Basi haina shida, hakuna haja ya kwenda kuongelea. Basi tuongee tu hapa.
Mm.